Watu wa Instagram au niseme watu wa mitandaoni wamemchosha Paulah. Paulah kachoka na mambo yenu, mambo ya kumwambia date na huyu, sijui asidate na huyu, sijui huyu anamfanya hivi, amechoka na anasema jamani, nyinyi pia mna ndugu zenu, mna watoto wenu, nyinyi wenyewe pia mna date na mna date gizani. Tofauti yenu na yeye ni kwamba yeye ameamua kumweka wazi mtu anaye date naye, lakini nyinyi mna date kwa kificho. Sasa muacheni aishi maisha yake, na anasema endeleeni kufocus na maisha yake kwa sababu maisha yenu, kwa sababu mkimsema yeye au mkimzungumzia kila kukicha yeye, hakuna kitu ambacho mnakipata, lakini vile vile hamumsaidii chochote. Kwa hivyo hata kama akidondoka, kuna siku ikitokea labda akawa hayupo kwenye good times, nyinyi haitowaumiza kwa namna yoyote, wala hamsaidii chochote kwenye maisha yake mpaka amefikia hapo. Hiyo yote imetokana na watu kuongea sana kuhusiana na yeye kudate na Marioo tangu ameachana na Rayvanny na sasa hivi ana date na Marioo, watu wengi wanamsema. So yeah, hataki hayo mambo. Karibu sana. Hii ni E-Trending here at Rick Media. I'm your girl Sarafina Jer, of course behind the camera I got my boy King of TikTok Mansoor. Niko naye hapa tunapiga zetu story mbili tatu kukupa wewe kile kilicho bora, lakini nguvu kubwa na ya kutosha tunaitoa kwa Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops. So make sure una check sasa hivi kupitia namba 06 56 10 10 06 na 07 54 10 10 50. Waambie kwamba mimi nataka kilicho bora and utatushukuru baadaye, si ndio? Sawa. Sasa kama nilivyokuambia, Paulah hajavutiwa sana na vitendo ambavyo mnamfanyia watu wa mtandaoni ambao mmezoea kusema maneno kwamba huyu ana date na fulani, huyu kafanya kitu fulani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua ayaandike maneno yote ambayo anahisi anataka kuyatoa moyoni mwake. So kwenye Insta story yake pale Paulah ameona awaandikie kabisa. Ameandika hivi: ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu ninayempenda kama watoto wenu, ndugu zenu na nyinyi wenyewe mnavyofanya. Akaweka kwenye mabano, tofauti yetu nyinyi mnafanya gizani, mimi nimewaonyesha. Akaendelea kuandika kwenye Insta story nyingine, wengi ni mama zangu, mnaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Anasema nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisideti tena au ni deti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Akaweka X nyingi na zile vitu ambavyo havitakiwi, yani alama fulani za kwamba hakitakiwi hicho kitu, so msimuongelee. Hakuishia hapo, hasira yake ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Akaendelea kwa kuandika, only God can judge me. Nyie waungu watu wa kwenye mitandao, huu muda mngekuwa mnatumia kuabudu makanisani au misikitini, mngekuwa mmeokoa roho za watu wengi kuliko hichi mnachokifanya. Akaweka hashtag nimewachoka. So Paulah amewachoka kwa maneno ambayo mmekuwa mnaendelea kuongea. Lakini hakuishia hapo, akaja kuandika message nyingine ndefu sana kupitia Insta story yake. Ameandika hivi: mlikuwa mnataka mnione sina furaha, kila siku nalia kwa sababu nimeachana na mtu. Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza nyinyi kila siku kwa kuniombea mabaya. Nina furaha na amani na ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye. Anasema kwenye midomo, okay. Anasema kwa kunikutanisha na huyu niliye naye sasa. Mniache niishi kwa amani, mnitoe kwenye midomo yenu, hata nikiharibikiwa nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja anayenisaidia mpaka hapa nilipo. Achaneni na mimi, fokasini na maisha yenu. Maisha yangu yatawasumbua na hakuna cha maana mtakachokipata kwa kuniongelea mimi vibaya. So Paulah ameishia kwa kuandika hivyo. Alafu mwisho wa siku akaja kumweka mamake kwa sababu naye pia amesema anaumwa, akamweka pale akaandika get well soon Mama Pau. Alafu akaja kumweka Marioo. Marioo pia nilikwambia asubuhi kwamba anaumwa, amesema watu wamuombe, so ya akamweka na mpenzi wake get well soon my drug, dawa yangu. Alafu pia akaja kuweka ile sikuna wimbo mpya wa Marioo, akaja kuweka ile tunasemaje link, kwamba nendeni mkamsupport shemeji yenu.
Kwa sababu hata mseme nini, mimi nitabaki na huyu kiumbe, nyinyi mnajisumbua, unajua zile. So yeah, Paulah ni mmoja kati ya warembo ambao wanazungumziwa sana. Yaani ukikutana na generation ya kizazi hiki cha Paulah, Rayvanny, hususi ndo umri huu wakina Jay Melody, Mabantu Mabantu, hicho kimo unakiona akina platform, wakina nani mwingine? Hicho kinini niseme, kiumri umri hicho. Lazima wamzungumzie Paulah kwa sababu ni hottest topic sasa hivi kwa sababu ya kuweka mahusiano yake wazi. Nimeona hata kwenye comments za Marioo, nafikiri hata yeye atakuwa amezisoma hizi ndo zimempa hasira, kwa sababu baada ya Marioo kupost vile na comments zile, nikaona dakika chache baadaye Paulah ndo akaja kuweka kwenye Insta story yake kwamba watu wamwache. Watu wanasema yeye ndo amemwambukiza magonjwa, sijui Marioo, sijui magonjwa ya zinaa yale, sijui nini. So maneno yamekuwa ni mengi. Paulah naona kama watu wamemkalia kooni, kwamba kila kitu yeye, kwa sababu tu ameweka wazi mahusiano yake, hiyo haijampendeza sana, na ndio maana anasema hata nyinyi pia mna date huko, mna ndugu zenu wanao date, mna watoto wenu ambao wana date. Sema tofauti yake na hao wa kwenu au nyinyi wenyewe ni kwamba mna date kisirisiri, alafu yeye ameamua kuwaonyesha. Amesema alikuwa na mtu wa kwanza aliwatambulisha, lakini wakaja kuachana. Anamzungumzia Rayvanny, Vivan Boy, walikuwa wanaitana na majina yao fulani hivi, nimesahau, lakini they were in deep love. Sasa hivi hawapo tena na Rayvanny tumeona amerudi kwa baby mama wake. Sasa hivi Paulah yuko na Marioo, which is wanaonekana wana enjoy. I don't know what's going on there, but from the picture they let us see ni kwamba wako na furaha, wako wana enjoy mapenzi ambayo wanayo, kama wenyewe wanavyoitana my last, sijui my forever, something like that. Marioo mwenyewe anasema kuna kipindi alisema, jamani, mnamkasirisha huyu mtoto, mimi sipendi nimuone akinuna. Kwa hiyo acheni kumshambulia, acheni nisona yeye. Paulah amekuja kukazia pale pale kwamba mnasema mengi sana lakini she don't care. So wakati wewe umekaa unamjadili yeye, kumbuka kwamba she don't give a damn. So unapoteza tu muda wako, lakini pia maisha yake anasema hata ukimsema vipi hayatakusaidia chochote. So leave her alone and focus with your own life. Kwa sababu yeye she don't care while anaendelea kudate na Marioo. Sasa mimi nataka nikusikie wewe. Baada ya kuandika hayo Paulah, na hiki ambacho nimekuletea mimi, nimerefer vitu tofauti tofauti, nini kimepita kichwani mwako? Unahisi the girl ana deserve kuwajibu hawa watu au nisiseme ana deserve, niseme yuko sawa kuwaambia hawa watu hivi, au angekaa kimya tu aendelee kudate watu waseme wanavyosema? Kwa sababu ni binadamu yule, kuna kitu kinakaaga hapa kinahitaji kutoka. Sasa ni sawa alichokifanya au ndo ataleta maneno zaidi? Natamani kuona comment yako, au ni wewe mmoja kati ya watu ambao Paulah anaongea nao? Niachie comment yako hapo chini. Chochote ambacho unaona kiko sawa kiache hapo chini, usimtukane mtu, kwa sababu sisi hatuhusiani na violence, tuko against violence. So usifanye kitu chochote cha kumkera mtu, jibu in facts. Okay? Oh yeah, hii ni E-Trending here Rick Media. Your girl Sarafina Jer was here and my boy Monsoor, king of TikTok, was behind the camera. Lakini pia usisahau kwamba tulikuwa pia na Webline Computers, and just like that we're done. Bye.